So Kaka Mbaga, the future is digital. Mi nasema pia the present is digital. Digitali ni sasa, dunia ni digital jamani. So kwa kijana ambaye yuko chuo au anatarajia kuingia chuo, skills zipi ni nzuri ambazo ziko ni nzuri ambazo pia ziko marketable sokoni, ambazo wakiwa nazo zitamwezesha kutake advantage kwenye hii ulimwengu wa teknolojia na kujipatia kipato huku anasoma
Mm.
Mm.
na anafanya hivyo vitu kupitia hii technology?
Okay, wengine tayari wanaenda chuoni tayari akiwa na hizo skills, lakini kuna wengine ambao anafika chuoni mweupe kabisa, yaani ndo unajua fresh, ametoka tu msingi kaenda secondary, secondary advance, hivyo anafika chuo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni hana ile ukaribu, ndo hivyo kama alivyokuwa anasema mwanzo kwamba unaanza kuwa addicted. Sasa lakini usiwe addicted tu kwenye matumizi ya simu, lakini pia uwe unahakikisha una gain skills mpya kila siku.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana ukawa unatumia namna mbalimbali ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kupata hizo skills. Kwa hiyo kwa kupitia teknolojia unaweza ukajifunza skills mpya, lakini hata ile ulionayo ukaikuza zaidi.
Mm. Mm.
Teknolojia inaenda mbali zaidi. Siku hizi watu walikuwa wamezoea wanajifunza vitu vichache kutoka kwa watu, lakini leo hii unaweza ukajifunza online.
Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya skills chache ambazo unaweza ukazitumia zitakusaidia wewe. Kuna watu tumejifunza kupiga picha
Mm.
kwa kuangalia online.
Okay.
Unafundishwa picha ipigwe kwa namna gani, utumie namna gani. Kuna watu tumejifunza kuandaa content za YouTube kwa kupitia YouTube hiyo hiyo ambayo unaenda kupeleka content huko.
Mm.
Kwa hiyo naangalia wengine wanafanya nini.
Mm.
Okay.
Kwa kupitia Google nimejifunza vitu vingi. Kwa hiyo uandishi wa makala, utengenezaji wa blog.
Mm.
Kwa hiyo pia ni skills ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kupata kitu chochote. Kwa hiyo unajifunza namna ya kuiandaa, namna za kuzitengeneza. Kwa hiyo unapokuwa umemaster, unatengeneza cha kwako. Iwe ni mfano kwa yule atakaye kuja kukuuliza kwamba hivi hichi kitu kinafanyikaje. Kwa hiyo unamuelekeza lakini unapata chochote.
Mm.
Mimi ilikuwa mtu akiniita mahali kumuelekeza kitu, kwanza naambia mbweka soda mezani. Hilo ni jambo la kwanza umenilipa. Kabla hatujaanza kuendelea na jambo lingine.
Kazi na dawa.
Kwa hiyo inawezekana lunch zangu nyingi zilikuwa zinatoka kwa wateja ambao walikuwa wananiita kuelekeza mambo.
Okay.
Okay.
Yeah.
Jamani, unashindaje na
Yeah.
Kwa hiyo
njaa mjini?
Asiyefanya kazi asile. Sasa yeye anafanya kazi lazima ale.
Kwa hiyo uuzaji wa bidhaa mtandaoni kama ulivyokuwa unasemea mwanzo, kwa hiyo unatengeneza connection na watu ambao wanafanya hizo kazi, wewe unakuwa katikati yao kuwasaidia.
Yeah.
Wewe unamsaidia kuboost biashara yake, kuitangaza, lakini pia na wewe kuna kitu unapata.
Mm. Wow.
Yeah, dalali.
Yeah, kwa hiyo ushauri pia, unajua kuna watu ni wazuri katika kuandaa baadhi ya vitu. Kwa hiyo tumia ule ushauri wako, ule, yani ile namna ambavyo unakuwa umejifunza vile vitu au una master kitu fulani, namna ya kuwashauri watu wanakulipa wewe unapokuwa unawashauri kufanya kile kitu.
Sorry?
Mfano, mimi nafahamu namna labda ya kutengeneza website. Naweza nikakushauri website nzuri inakaa hivi na hivi na hivi.
Aha.
Na ukitaka pia kutengenezewa, natengeneza.
Okay, kwa unakuwa mwalimu lakini at the same time unafanya hiko kitu.
Ehe. Unafanya hivyo pia. Kwa sababu tu nimesomea IT, niliwahi kuwa mwalimu wa computer application. Kwa hiyo kutokana na kile ambacho unakuwa unakijua, unaweza kumfundisha mtu na ukapata chochote.
That's great.
Mm.
Kwa hiyo namna ambavyo ujuzi wako unaweza ukakulipa kwa namna yoyote ile ambavyo utaamua utumie.
Namna ni nyingi za kutengeneza pesa.
Namna ni nyingi za kuutumia. Kwa hiyo usikae tu chuoni kwa sababu nimeenda kusoma, lakini ule ujuzi umeamua tu kukaa nao. Hapana, tumia mitandao ambayo unaitumia kila siku. Ujuzi wako utangaze. Unahitaji kujifunza ujuzi mpya, tumia mitandao ile ile ambayo wewe unaitumia kujifunza ujuzi mpya.
Yeah, kwa kila kitu kipo humu.
Mm.
Yaani ni shule, YouTube ni shule, si Instagram
Kila kitu ni umo umo.
Yeah.
pia.
Namna watu wazuri wa kutumia mitandao ya kijamii kama wanafunzi. Hujai kuona hata mpaka wanapewa special package za wanafunzi?
Mm. Mm.
Maanake ni watumiaji wazuri wa mitandao.
Wa mitandao ya.
Kwa hiyo sasa kwa nini tunatumia mitandao tofauti na ambavyo wewe unaona kwamba naweza nikapata chochote? Tusiishie tu kwamba kuambiana nimeweka status kaangalie, lakini kwenye status yako na wewe unaweka nini kinachokutangaza wewe?
Mm-mm.
Swali la msingi.
Okay.
Kwa hiyo namna ambavyo unajua watu wengine tunapita status zao kujifunza vitu.
Mm.
Kwa hiyo yawezekana anatumia ile knowledge yake alionayo kuweka status kuwataarifu watu kwamba ninafanya hichi kitu.
Ni kweli
Yeah.
Kwa hiyo yawezekana usio unaenda moja kwa moja, lakini uko una post baadhi ya vitu ambavyo wewe unakuwa unavifanya.
kabisa.
Kwa hiyo yawezekana kuna watu hata wawili watatu watakuuliza tu hichi kitu vipi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tuitumie teknolojia kwa namna hiyo.
Mm.
Unakimbilia ni darasani ni wapi, lakini angalia namna ya tofauti ambayo unaweza ukatumia ile skills ulionayo. Kama huna kabisa, teknolojia hiyo hiyo ikufundishe na urudishe ile skills kule kule kwenye teknolojia ikuzalishe.
Ah, okay.
Yaani ni ajira na ni shule hapo.
Na ni shule hapo hapo.
Kazi kwako.
Yeah.
Ngoja nikitoka hapa nitaenda kuangalia status ya Bentina.
Na nishaposti upite upite upite. Kweli ameongea kitu afu nikakumbuka kitu.
Yeah.
Kuna watu kweli, kuna watu wawili watatu ambao siku haipiti bila kwenda kuchungulia status zao.
Mm.
Lazima.
Yeah, it's either kinafundisha au kinachekesha. Kwa hiyo ni uamuzi wako wewe uwawekee nini watu.
Ehe. Unachagua tu.
Yeah.
Sasa si unaona tayari ameshaanza kujua kwamba nina watu ambao wanafanya hicho kitu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa na wewe ni kuangalia sasa katika hii list ya watu wote, nani atakayekuwa ananifanya nikimbilie status?
Yeah. Mm.
Kuna watu zaidi ya 70 wanaposti status.
Mm.
Una muda wa kuangalia status zote?
Yes.
Tengeneza watu wako ambao unajua huyu nikipita kwake sitatoka bure.
Hapana.
Naombeni jamani mniweke kwenye listi zenu.
Una content?
Ehe, bora. Kwa hiyo namna yoyote ile ni wewe tu.
Oh.
Kuna wazungumzaji wazuri pia.
Mm.
Jitahidi kuwatengeneza hata podcast yako. Huko chuoni pale, we ni mzungumzaji mzuri.
Mm.
Anza
Mm.
Okay.
kujitengenezea mazingira hayo. Andaa content vyako. Huwezi jua kesho nani ataona. Kupitia sauti yako ukaitwa mahali, kupitia zile content unazungumza ukaitwa mahali.
Mm. Yeah, sure.
Yeah, ni kweli. Ima ni podcaster pia hajasema.
Muhimu sana.
Ana content nzuri kweli, anatengeneza podcast.
Eh. Kwa tupo na speaker.
Umeona?
Yeah, so na mpaka tumemwalika.
Okay. Yeah.
Kweli anasema huwezi jua nani ataona. Kweli
Kabisa.
Kweli.
tuliona na ndio maana tukamuita.
Tumemuita, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo ni namna, ni uwanja mpana ambao mwanafunzi anaweza akatumia kwa namna yoyote ile.
Wow.
Yaani usijifunge. Yaani unajua wengi tunajifunga. Usijifunge kwa namna yoyote.
Wow.
Yaani usipende tu kila siku wewe upo Instagram, upo Twitter, upo Facebook. Umewahi kupita na kwingine?
Ah, yeah.
Explore.
Mm.
Wanakwambia hakuna swali ambalo limewahi kuulizwa Google mara nyingi zaidi ya how to.
Mm. Oh, yeah. Okay.
Yaani ni moja ya swali ambalo limeulizwa mara nyingi sana.
Mm.
Nataka kujifunza kitu. Nenda Google, andika how to, afu eleza shida yako.
Yeah, hata YouTube content nyingi zinaanza how to design, how to.
Iko hivyo. Yaani hilo ni swali ambalo litakuokoa wewe, utanyanyuka pakubwa sana.
Wow.
Yaani utasogea hatua ndefu sana. Kwa sababu wewe unaweza ukauliza tu how to kwa ajili ya jambo fulani, ukakutana na pale utakapoona wewe utaishia, kuna mwenzio aliendelezaga.
Mm.
Yes, unakuta suggestion wanakupa pale.
Imagine Imagine nimekuja kwenye akili yangu sasa hivi nikitoka nenda kugoogle how to dance.
Tumepata dansa jamani hiyo.
Basi unaona sasa. Kwa hiyo namna ambavyo unakuwa unafikiri na pia kitu kingine, usijifunge. Unajua kuna wale watu ambao wanakuwa, mimi rafiki zangu ni Albertina, ni huyu.
Yeah.
Basi tengeneza marafiki wa mbali zaidi.
Mm.
Kila siku jitahidi kutengeneza network mpya ambao ndani ya wale watu wapya utakuwa unajifunza kitu kingine cha ziada.
Mm. Okay. Wow.
Okay.
So, Emmanuel, thank you so much. It has been nice having you here. As we are winding up, just one word for student. Mwanachuo, mwambie neno moja tu ambalo litamuinua, litamuonya, litafanyaje, lakini tunaona you have content. Karibu, just for 1 minute.
Nikwambie lipi? Nikupe fumbo au nikufumbulie tu kabisa?
Sijui wewe utamchagulia nini mwanachuo leo.
Okay.
Okay.
Mm.
Teknolojia ni nyumbani.
Mm.
Inategemea ni wewe namna gani ambavyo unaishi nyumbani.
Mm.
Ukiwa unaishi na wale watu wa nyumbani kwako vizuri, utaishi vizuri. Ukiwa unaishi na wale watu wa nyumbani kwako vibaya, utaishi vibaya. Nikiwa namaanisha kwamba teknolojia ni sehemu ambayo utapata vitu vizuri na utapata vitu vibaya. Inategemea na wewe jinsi gani ambavyo unaitumia.
Mm. Okay.
Oh, unaishi nayo vipi?
Wow. Kwanza anasema teknolojia ni nyumbani.
Okay. Ni nyumbani kweli, tunaishi humo.
Yeah.
Unakuta most of our time tuna spend kwenye simu zetu.
Tuna spend humo, yeah.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni wewe tu utachaguaje.
That's amazing.
Unavyoishi nayo.
Okay.
Yeah.
Roommate, mi ningependa as tunavyomalizia uongelee huu upande wa the bad side of it ambayo haizungumziwi sana and ina affect sana in term of addiction na vitu kama hivyo.
Mm.
Okay. Namna ambavyo unautumia mtandao ndivyo ambavyo utakurepresent wewe. Kuna vitu ambavyo sio lazima watu wajue kuhusu wewe.
Na kuna vitu ambavyo jipe limit kwamba yani wamjue Emmanuel.
Mm. Mhm.
Waishie tu kujua Emmanuel.
Mm.
Lakini ukitaka wamjue Emmanuel ni nani, wewe ndio utakayetuambia Emmanuel ni nani.
Okay. Oh.
Kwa hiyo ukitaka wajue Emmanuel ni Emmanuel, lakini ukitaka wamjue Emmanuel zaidi, wewe ndio utakayetuambia wewe ni nani.
Mm.
Kwa hiyo I decide.
Ehe, sasa ukianza kumexpose yule Ima wa ndani, ndio unavyoanza kutuambia ubaya wako ulipo.
Wow. That's amazing.
Kwa hiyo sasa vile ambavyo watu wanakuwa na wengi wetu tumekuwa tunafuatilia yule Ima wa ndani ni nani. Kwa hiyo sasa watu wanavyokupelekea kukupush kutaka kujulikana yule Ima wa ndani ni nani, na wewe unaamua kuambia Ima wa ndani ni nani.
Mm. Mm.
Sasa hiyo ndio ambapo tunaanza kuona ubaya wa teknolojia.
Mm.
Na teknolojia ina
Ah.
Okay.
kumbukumbu. Kama leo uliongea hiki, miaka 20
Eh.
Haisahau.
baadaye tutakukumbusha ulisemaga Ima ni huyu. Sasa huyu unayetuambia huku sio tunayemjua.
Nakumbuka Ruge Mutahaba alisema muogope Mungu na teknolojia.
Na teknolojia. Yeah.
Yeah, I see.
Tutakurudishia tu, watu wanafukua makaburi.
Kabisa.
Yes. So with technology, guys, it has been nice discussing these issues, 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 issues.